Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi kingine kabisa ambacho kinachozungumzia tafsiri ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu katika imani, kipindi hiki kinakujia kukupa mawili matatu katika yale ambayo yaliyokuja katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tunajifunza mengi, tunajifunza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajifunza sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajifunza uwezo wa Allah tabaraka wa Ta'ala, lakini pia tunajifunza hukum na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajifunza visa vya watu wa zamani katika enzi za Mtume wakati Qur'ani ikishuka, lakini pia tunajipatia mafunzo ambayo yanatusaidia kuishi katika familia zetu. Ndugu zangu katika imani, leo tuna sura mpya kabisa ambayo ni sura ambayo inayokuja baada ya Suratul Mujadala, inaitwa Suratul Mumtahina. Sura hii ndugu zangu katika imani ni katika sura ambazo zina mazingatio makubwa, lakini pia ni katika sura zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waumini, Mwenyezi Mungu anataka kuwanusuru waumini, lakini pia ni sura ambayo iliyokuja kueleza mambo mengi katika mambo ya Uislamu. Kwa hiyo usiwe mbali na TV yako, tupate fursa kidogo ya kusikiliza kisomo cha aya hizi ambazo zitakazokuwa tutakazozitafsiri, alafu kisha urudi ili tuendelee na tafsiri yetu inshallah. Kwa hiyo tumkaribishe shekhe kutoka Sudani huyu akitusomea aya hizi kwa kisomo kizuri kabisa. Faliyatafaddal mashkura. Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo kizuri, na hii ni moja katika miza au mambo ambayo yanayoipambanua Qur'ani na vitabu vingine vilivyoteremka, kwamba huyu wa Sudani atasoma qiraa kizuri kabisa tofauti na kisomo cha mtu wa Saudia, lakini huyu pia wa Afrika Mashariki atasoma kisomo kizuri tofauti na kisomo cha wengine. Ukienda kule katika viwanja vya Cairo, Misri huko utawakuta kina Sheikh Abdul Basit wanasoma kisomo kingine kabisa. Ukienda pande za Indonesia na sehemu zingine utakuta wanasoma qiraa tofauti kabisa. Kiukweli ni neema na ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutunuku kwa kututeremshia Qur'ani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani hii iwe ni dawa katika maradhi yaliyoko katika vifua vyetu, lakini pia katika maradhi ambayo tunayo katika maisha yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atujalie, atuingize peponi kwa neema na baraka ya kusoma hii Qur'ani. Na nichukue fursa pia kuhamasisha ndugu zangu katika imani, kitabu chako cha Qur'ani ulichokiweka pale kwenye dari pale au kwenye rafu zile rufufu au kwenye kabati, kisipate vumbi. Kila siku jitahidi usome hata aya moja. Wallahi wasalam, aya moja tu, aya moja, jitahidi usome aya moja, kwa sababu ukisoma aya moja unaweza ukapata malipo makubwa, kwa sababu kila unaposoma aya, herufi moja katika Qur'ani unapata mema 10, na yale mema 10 yale yanaongezwa mara 10 ila 700 dhif, mpaka yanazidishwa zaidi ya mara 700 kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni good news nimekupa, ujitahidi kusoma hivyo hivyo, hata kama hujui basi soma qul wallahu, qul wallahu, qul wallahu mara 200, mara 300, umesoma Qur'an. Soma alhamdu unayosoma kwenye swala kila siku, alhamdulillah rabbil alamin, kwamba unasoma Qur'an, unalipa thawabu za kusoma Qur'an. Kwa hiyo hatuna udhuru kwa kweli ndugu zangu katika imani. Leo hii mtu anakaa na simu yake, yuko tayari akae masaa matatu anachati kwenye Instagram, Facebook, Twitter na vitu vingine, lakini Qur'ani pengine hata hiyo Qur'ani imo kwenye simu yake, lakini hana taarifa wala hana muda huo wa kusoma. Ukiingia kwenye Play Store utakuta kuna program za kuisikiliza Qur'ani bila kuwa na internet. Yaani unatafuta Qur'an tukufu bila internet. Ukidownload ina maana muda wote utakapotaka kusikiliza Qur'ani na play. Wale wamefanya vile, ndugu zangu katika imani, wametoa pesa, mali nyingi ili kuiweka ile Qur'ani yako wakati una internet na wala hauna, vyote uweze kusikiliza. Kwa hiyo hatuna udhuru siku ya kiyama. Haya yote ndugu zangu ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu anatupa mtihani, ajue yupi anayependa dini, yupi atakayeshika dini. Kwa hiyo inshallah ni fursa kwako wewe isikupotee. Kisha turudi ndugu zangu katika imani. Tulisema mwanzo kabla hatujamsikiliza msomaji wetu kwamba leo tuna sura mpya kabisa. Ni kweli tuna sura inaitwa Suratul Mumtahina. Kwanza kabisa Suratul Mumtahina, hili jina maana yake nini? Suratul Mumtahina. Suratul Mumtahina maana yake ni sura inayoongelea kisa cha kundi la wanawake ambao waliopewa mtihani. Waliamini wakasafiri kutoka Maka wakaenda Madina. Baada ya kufika kule wakapewa mtihani. Kwa hiyo walipopewa mtihani, huo mtihani pia tutausoma katika hizi sura inshallah. Tukifika nitakukumbusha kwamba unakumbuka tulisema mwanzo kwamba Suratul Mumtahina imeitwa hivyo kwa sababu ni sura inayozungumzia wanawake ambao waliopewa mtihani. Lakini pia sura hii ina majina mengi. Miongoni mwa majina hiyo sura inaitwa Suratul Imtihan, yani ni sura ya mtihani. Lakini pia inaitwa Suratul Mawadda, sura ya mapenzi. Mapenzi hapa sio mapenzi ya mume na mke, ni mapenzi ya Waislamu na Waislamu, ndugu na ndugu. Sawa Waislamu, na haya ndio tunatakiwa tuyadumishe pia, ingawa mapenzi ya mume na mke yana nafasi kubwa, na hayo ni mambo ya ndani, hatuwezi kuyazama huko, lakini tukiingia huko itakuwa mtihani, tutapoteza mada zetu hizi, maana tutazungumza, maana ni habari ndefu. Lakini tukirudi hapa, hii miongoni mwa majina yake inaitwa Suratul Mahabba. Kwa hiyo ukisikiliza miongoni mwa Suratul Mawadda ni Suratul Mumtahina, miongoni mwa Suratul Imtihan ni Suratul Mumtahina. Kwa hiyo inshallah katika hii sura tutajifunza vitu vingi vizuri. Kwa hiyo usiwe mbali. Sura hii ndugu zangu katika imani iliteremka katika mji wa Madina. Yaani ni katika sura ambazo zilizoteremka katika mji wa Madina, na katika fani za ulumul Quran wanaziita al-Madaniya, wanaita ni sura al-Madaniya ya Madina. Sura hii ndugu zangu katika imani ina aya takriban kama 13. Lakini pia hii sura wanasema ilishuka baada ya Suratul Ahzab. Sura hii ilishuka baada ya Suratul Ahzab. Mwanzo wa hii sura kama tulivyomsikiliza Sheikh akitusomea imeanza na nidaa, ya ayyuhalladhina amanu. Na hii ni heshima ambayo Mwenyezi Mungu anawapa Waislamu kwa kuanza kuwaita ya ayyuhalladhina amanu. Nadhani kwa ufupi umefahamu sura tunayotaka kuizungumzia. Kwa hiyo usiwe mbali ndugu yangu katika imani na TV yako. Kaa kabisa na remote uweke mfukoni ili mtoto asije akakubadilishia channel ukapoteza, umeona, ukapoteza angalau mstari mmoja wa kipindi, utakuwa umepata hasara. Ndugu zangu katika imani, kwa wale wanaofuatilia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu mimi na maadui zenu nyie ni vipenzi. Yani hapa Mwenyezi Mungu kaanza kutukataza kwamba wale makafiri wanaotufanyia uadui tusiwafanye kuwa ni vipenzi, tusiwafanye kuwa ni marafiki. Sawa Waislamu, haya ni maamrisho, ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Lakini utashangaa baadhi ya watu unaona kabisa ana kampuni au katika sehemu yake ya kazi amfadhilisha mtu asiyekuwa Muislamu bana kabisa, ndio kipenzi chake kamkumbatia. La, hiyo haitakiwi. Tunatakiwa tuwapende watu ambao ni Waislamu. Wale ambao si Waislamu tuwe nao makini, kwa sababu ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaanza kabisa kupigilia msumari kukataza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ndio marafiki wenu au marafiki zenu. Tulquna ilaihim bilmawadda, mnawaonyeshea mapenzi na mnawafanyia vitu vizuri vizuri, mnawapenda manake. Waqad kafaru, na ili hali tayari wameshakufuru, bima jaakum min alhaqi, kwa yale waliokujilieni au kwa yale waliokuja nayo miongoni mwa haki. Uislamu uliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameukataa. Kwa hiyo wafadhilishe watu ambao ni Waislamu kwanza, kabla hatusemi tunabagua, lakini ndio dini ilivyo. Tusiwapende kiasi kwamba yani zaidi na tunavyowapenda Waislamu. Waislamu tunatakiwa tuwapende zaidi, kwa sababu Tayari hawa wamekufuru yale ambayo yamekuja kwenu na yaliyoteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alhaqi. Yukhrijuna arrasula wa iyyakum. Angalia, miongoni mwa mambo ambayo wanayoyatengeneza na kuyafanya ni kuwatoa Waislamu, ni kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina na kumpeleka katika mji wa Maka. Ni kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka na kumpeleka katika mji wa Madina. Hii ndugu zangu katika imani lilikuwa ni baya, lilikuwa ni baya sana, na Mtume kumtoa katika mji wake na kumpeleka katika mji ambao hajakulia huko, ni mgeni, hana ndugu. Umeona? Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kikubwa, ingawa amri ya kuhama aliitoa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbakum. Asema kisa cha kufanya hivyo ni nyinyi kumwamini Mola wenu. Yani msingetolewa nyie Maka mkafukuzwa, akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, ni kwa sababu tu mmemwamini Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake. An tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtighaa mardhati, ikiwa kweli mmetoka. Yani hapa bado msisitizo narudi kwamba watu wasiwapende maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wa Uislamu. Ikiwa kweli nyie mmetoka kwa ajili ya kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabtighaa mardhati, wabtighaa mardhati, na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Bimaana waliohama kutoka Maka kwenda Madina walihama kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walihama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii aya imekuja Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitafsiri katika ile hadithi ya hijra ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika innamal a'malu binniyat, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika ibada zote zinafanyika kwa nia. Wa innama likulli mri'i ma nawa, na kila mtu atapata kile ambacho alichokinuia katika matendo yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasul, kwamba ikiwa mtu kuhama kwake amehama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, yani kahama kwa sababu ya katika njia ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake atalipwa, yani kutokana na nia yake aliyokuwa nayo ya kuhama kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mtume wake. Ndio hapa sasa Mwenyezi Mungu akasema in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtighaa mardhati. Umeona? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema ndiye aliyetafsiri Qur'ani. Ikiwa kweli kwamba ninyi kuhama kwenu kutoka Maka kwenda Madina mmehama katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi zangu mimi, tusiruna ilaihim bilmawadda, mnawaonyeshea mapenzi hata kama ni kwa siri. Wa ana a'lamu bima akhfaitum, na mimi ninajua yale yote mlioyaficha katika nafsi zenu. Mwenyezi Mungu hapa anasisitiza kwamba atakayekiuka, yani kahama kinafiki nafiki, bado nawapenda wale watu wale makafiri au watu wa Maka, basi mimi ninajua kwamba anachokifanya ni nini. Wa ana a'lam, na mimi ninajua, bima akhfaitum, yale mlioyaficha, wama a'lantum, na yale mlioyadhihirisha, yote najua. Kwa hiyo usije ukawa umehama kutoka Maka kwenda Madina, alafu kuna makafiri unawapenda huku Maka waliobaki huko unawapenda hata kama ni kwa siri, umwambii mtu, muonyeshe mtu, unawapenda na kuwafanyafanyia vitu. Mwenyezi Mungu anasema ukome hayo yote, mimi ninayajua, najua mnayoyafanya kwa siri, najua mnayoyafanya kwa dhahiri. Allahu akbar. Kisha akasema waman yafaluhu minkum, yoyote mwenye kuwapenda makafiri miongoni mwenu, akawaonyeshea mapenzi makafiri miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa as-sabil, atakuwa amepotea njia ya sawa, yani atakuwa amepoteza mwelekeo kiufupi. Mwenye kuwapenda makafiri atakuwa amepoteza mwelekeo wa sawa. Sawa ndugu zangu katika imani. Hiyo ni sheria ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu amemwambia kwamba ukifanya hivyo nitajua tu. Na waambie maswahaba zako wakifanya hayo wakawapenda makafiri, wakawaibia siri mbalimbali makafiri, nitajua tu. Na atakayefanya hivyo atakuwa amepotea njia, bimaana atakuwa ameingia katika upotovu. Ndugu zangu katika imani, kabla tujaendelea aya ya pili na aya ya tatu ambazo ni katika aya ambazo tutakazozitafsiri leo, hii aya ina sababu ya kushuka, na miongoni mwa faida za kujua sababu za kushuka kwa aya ni kuifafanua sheria.
na utaratibu na hikma, lakini pia ni kuweka wazi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo. Yani mtu alifanya kitu kadha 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 kadha, baada ya kufanya hicho kitu kadha kadha kadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya ya kueleza hukumu ya lile jambo, ya kueleza madhara ya lile jambo. Na hii ndio faida pia ya kushuka Qur'ani kwa vipande vipande, baada ya kushuka jumlatan wahida min lawhil mahfudh, kutoka katika ubao na uhifadhi vitu vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla tujaingia katika hii sababu ya kushuka kwa hii aya, ameteremsha Qur'ani kwa namna mbili. Namna ya kwanza kaitoa katika lawhil mahfudh akaishusha mpaka katika Baitul Izza fi Sama. Baitul Izza fi Sama ni nyumba iliyoko mbinguni, au wanachuoni wanasema ni qibla cha malaika wanaoishi katika mbingu. Wakiswali wanaelekea katika Baitul Izza, na sisi tulioko duniani tukiswali tunaelekea katika qibla, tunaelekea Al-Kaaba. Kisha wakasema ile Baitul Izza ile inaangaliana na Al-Kaaba, yani Al-Kaaba iko chini, alafu ile nyumba ile ya Izza iko juu. Kwa hiyo inaangaliana na Al-Kaaba, inaendana na Al-Kaaba. Kwa hiyo malaika wakiswali wanaelekea katika Baitul Izza, na sisi tukiswali tunaelekea kwenye Al-Kaaba, lakini kuna mafungamano ya nyumba hiyo iliyoko mbinguni na Al-Kaaba, kuna mafungamano kwamba viko mahala pamoja, usawa mmoja. Kisha anasema katika nyumba hiyo kila siku wanaingia malaika 70,000 wanaswali na wanatoka, na wanaingia wengine. Yani wale walioingia hawapati tena fursa ya kuswali katika hiyo nyumba. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuiteremsha Qur'ani kutoka katika Lauhil Mahfudhi mpaka mahala hapo mbinguni, Qur'ani ikawa inashuka kidogo kidogo kutokana na matukio. Na miongoni mwa matukio yaliyotokea ni hii aya ya kwanza katika Suratul Mumtahina tuliyoisoma. Ni tukio gani hili ndugu zangu? Ni tukio la kihistoria ambalo tuna mafunzo ndani yake tunalolipata. Nalo ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume baada ya kuhama kutoka Maka akaelekea Madina, alitembelewa na mama mmoja anaitwa Sara Maulatu Abi Umar ibn Suhaibi ibn Hishami ibn Abdul Manaf. Ili la mwisho tu kwanza la Abdul Manaf, utajua kwamba huyu Sara alikuwa anamilikiwa na mmoja katika watu wa ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya mambo kukaa yakatulia, alihama kutoka Maka. Hakuhama, alikuja tu kutoka Maka akaja akamtembelea Mtume na ndugu zake wa karibu waliokuwa wakiishi katika mji mtukufu wa Madinatul Munawwara. Baada ya hapo, ilipofikia muda wa kurudi, na ilikuwa ni mwaka wa 8 wa Hijra, mwaka wa 8 tangu Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo huyu mwanamke alitoka Maka akaja kuona ndugu zake ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine wakamwandalia zawadi mbalimbali na mambo mengine mengi tu, wakamwandalia siku ambayo ilikuwa ni ya kurudi. Usisahau kwamba katika mwaka ule wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiandaa kuja kuifungua Maka, yani kuwapiga makafiri wa Maka ili kuiteka Maka na iwe chini ya Waislamu. Kwa hiyo baada ya hilo tukio, kukawa kuna sahaba mmoja anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Alikuwa anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Huyu bwana Hatib ibn Abi Balta'a ni katika Waislamu ambao waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Lakini baada ya yeye kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kukabakia watu kule Maka ni ndugu zake, na wale ndugu zake walikuwa ni katika watu ambao wana daraja ya chini, hawana ulinzi, hawana nini, lakini si Waislamu. Kwa hiyo alihama yeye. Kwa hiyo akawa huyu Hatib bin Abi Balta'a anawaonea huruma wale ndugu zake. Sawa ndugu zangu katika imani, anawaonea huruma wale ndugu zake. Kwa hiyo alipoona huyu binti amekuja, huyu Bisara huyu alivyokuja Madina, akaona fursa sasa nimpe taarifa, awaambie ndugu zangu kwamba wawe tayari, wawe makini, Mtume ana mpango wa kwenda kuwapiga watu wa Maka. Kwa hiyo alichokifanya huyu Hatib bin Abi Balta'a, akaandaa pesa ambazo wanachuoni wamezitaja ilikuwa ni kama dirham 10. Akaandaa zile pesa. Baada ya kuandaa pesa ilikuwa ni 10 dananir, dirham 10. Akampa yule mwanamke, akamwambia nina ujumbe wangu, naomba ufikishe kwa watu wangu. Yule mwanamke akamwambia ujumbe gani? Akasema kuna barua, naomba uifiche hii barua, alafu baada ya kuificha ukifika Maka wape.
Basi yule binti akakubali, akaichukua ile barua akaificha sehemu mbali sana. Tutahitaji sehemu alipoficha hiyo barua. Baada ya kuificha hiyo sehemu ya mbali, yule mwanamke akaondoka katika mji wa Madina. Wakati anaondoka anaelekea Maka, anarudi yani. Jibrilu alayhi salam akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yule mwanamke aliyeondoka kuna ujumbe ameupeleka kuwapelekea makafiri wa Maka. Kwa hiyo kuwa makini, waandae watu wamfuate yule mwanamke, amefika sehemu fulani fulani fulani. Angalia Jibril alayhi salam kamtajia mpaka sehemu ambapo amefikia yule mwanamke. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa kikosi haraka cha watu 10. Tena watu 10 hao ni majemedali na wataalamu wa kukimbiza farasi katika jeshi la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kuandaa lile jeshi la watu 10, watu wenye kupanda farasi, akawa kiongozi wao ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali ibn Abi Talib, nenda mfuate mwanamke, ana barua amepewa. Tena yeye barua kapewa na Hatib ibn Abi Balta. Nendeni mpaka pale, mkifika yuko sehemu fulani, muichukue ile barua kisha mwachane naye arudi. Akikataa kutoa barua, mkatani kichwa, muweni. Huu ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkabidhi Ali ibn Abi Talib. Kikosi kikaondoka mpaka hiyo sehemu, kwa sehemu ya mbali kidogo. Baada ya kufika ile sehemu akamkuta yule mwanamke kweli. Maswahaba akasema, kweli haya maneno sio uongo. Wakamwambia, bwana, tumekuja, kuna barua ambayo unayo, tunakuomba tuichukue hiyo barua turudi nayo. Yule mwanamke akasema, mimi sina barua. Akasema, barua hiyo unayo. Yule mwanamke akakanusha kwamba barua mimi sina. Kwa hiyo walichokifanya masahaba radhiallahu ta'ala anhum, wakapekua pekua katika mizigo yake na nini, wakakosa ile barua. Na kwa sababu mwanamke hata mpaka zama hizi za sasa ni mwanamke ana heshima kubwa katika nchi hizi za Arabuni au nchi za Kiislamu, ana heshima kubwa, isipokuwa tunashangaa baadhi ya matukio ambayo yanaripotiwa ya kunyanyaswa wafanyakazi na nini. Kiukweli tunayalani mambo kama hayo, kama yapo tunayalani, na sio vizuri na wala sio dini, sio dini kabisa, na yanafanywa na baadhi ya watu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu awaongoze na awajalie waweze kuacha mambo hayo. Watu wote tuko sawa, bali mtu kafiri anapokuja kuishi kwako unatakiwa mfanyie ihsani ili ule wema wako umfanye asilimu, aone kwamba la, kumbe Uislamu kwa hivi, mimi nilikuwa najua tofauti. Kwa hiyo wakakosa, hawakumpakua kwamba kumvua nguo wala nini. Ali ibn Abi Talib akamwambia, basi bwana, mwacheni aende, hamna kitu. Wakati lile jeshi la watu 10 linarudi, Ali ibn Abi Talib akasema hapana. Asema ma kadhabna, tukirudi manake ni kama tunamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia anasema wala kudhibna, wala Mtume hajatuambia uongo, lazima hii barua ya mwanamke anayo, kwa nini turudi? Wakarudi tena kwa yule mwanamke. Ali ibn Abi Talib akatoa kisu panga lake lile kwenye lile hala lake lile. Alivyolitoa akamwambia yule mwanamke, utoe barua au nikukate kichwa. Mwanamke akaanza kutetemeka. Baada ya kutetemeka akasema, yeye kweli kweli ninayo, msiniue, barua ninayo. Aya, itoe. Kwa hiyo ile barua alipoificha yule mwanamke, subhanallah, vitimbi vya wanawake, ya Allah. Alifumua nywele zake. Unajua wanawake wa Kiarabu wana nywele ndefu. Na baada ya kufumua zile nywele, ile barua kaiweka katikati ya zile nywele, akasuka tena zile nywele zake. Kwa hiyo akafumua zile nywele, akaitoa barua, akawapa masahaba, wakamwacha kaenda zake. Yeye akaendelea na safari yake ya kwenda Maka, na masahaba wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamletea ile barua. Baada ya kuileta ile barua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuitisha Hatib ibn Abi Balta. Mtihani huo sasa, kesi. Alivyomuitisha Hatib ibn Abi Balta akamwambia, bwana njoo. Alivyokuja Mtume akamuuliza, unaijua hii barua? Hii barua unaijua? Yule Hatib akasema ndio, ninaijua. Kisha Mtume akamwambia, fama hamalaka ala ma sana'ta, kipi kimepelekea kufanya hivi ulivyofanya? Yani kwa nini umefanya hivyo, kupeleka taarifa, kuwajulisha taarifa zetu sisi za kwenda kuipiga Maka na kuufungua mji wa Maka, ukaandika barua ukiwaeleza makafiri kule, kitu gani kimekufanya ufanye hivyo? Qala, yule bwana akasema, na alikuwa ni jasiri kweli huyu bwana, alikuwa ni jasiri. Yani wakati anasema maneno, maswahaba wote wakubwa wamemzunguka na lile jeshi la wapanda farasi la watu 10 limemzunguka. Yule bwana akasema, ya Rasulullah. Na hapa ndugu zangu katika imani tujifunze, Wallahi tujifunze, Uislamu ndani yake kuna huruma, Uislamu ndani yake kuna mapenzi, Uislamu ndani yake kuna kuangalia dhurufu za mtu, Uislamu ndani yake kuna tasamuh na kuoneana huruma kwa Uislamu. Tusiwe wakali Uislamu. Mtu kakosa aambiwe taratibu, wallahi apewe nasaha, kuwekwa vikao vya wanachuoni, shekhe, hili swala unalifanya hivi hivi hivi, una hoja gani, una dalili gani? Tusikufurishane Waislamu, tusitukanane Waislamu, ni aibu kwetu, wallahi ni aibu. Angalia huyu bwana anasema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya maswahaba, lakini tusisahau kwamba hii taarifa alikuwa amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, teremka kwa Mtume haraka, mwambie kuna mwanamke anapeleka taarifa za Waislamu Makka. Allahu akbar. Faqala, yule bwana akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nitasoma herufi kwa herufi. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahi ninamwapa Mwenyezi Mungu, ma kafartu mundhu aslamtu, sikuwahi kukufuru baada ya kuwa nimesilimu. Tangu niliposilimu mimi sijawahi kukufuru wala kufikiria kurudi katika ukafiri kamwe, never, sijawahi kufanya hivyo. Hilo la kwanza. Jambo la pili akasema, wala ghashashtuka mundhu nasahtuka, na mimi tangu nilivyokupa ushauri fulani fulani kuhusiana na mambo haya ya vita na vitu vingine, sikuwahi kufanya khiana au kufanya ghishi hata siku moja katika maisha yangu. Alisema wala ahbabtuhum mundhu farakhtuhum, na wale makafiri wa Maka sijawahi kuwapenda tangu nilivyoondoka kwao. Yani tangu nilivyosilimu nikatoka kule sijawahi kuwapenda kamwe hata siku moja. Walakin, lakini lam yakun ahadun min almuhajirina, hakuna yoyote katika hawa watu wote waliohama kutoka Maka kuja Madina, illa walahu bimaka man yamnau ashiratahu, isipokuwa wana familia kubwa ambayo inaweza ikadifensi maisha ya ndugu zao kule. Asema wengi waliohama kutoka Maka wakaja Madina, kule Maka walikotoka kule kuna watu ambao wamebaki ni kama ni walinzi au ni watetezi wa familia zao. Wa kuntu ghariban fihim, lakini mimi nilikuwa ni mtu mgeni kabisa katika wao, sina yoyote ambaye anaweza akaitetea hata familia yangu kule. Wakana ahli, na ndugu zangu walikuwa baina dhaharanaihim, ndugu zangu walikuwa mbali na watu wa Maka, na nilikuwa na hofia kwamba wanaweza wakadhurika na kupatwa na matatizo, lakini si kwamba tu eti kwamba mimi nilikuwa ninawapenda, la hasha, sikufanya hivyo kwa mapenzi. Hatib bin Abi Balta anajenga hoja zake mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwangalia. Fakhashitu, akaendelea kusema kwamba nikachelea, nikaogopa ala ahli, kwa ndugu zangu kwamba watadhurika. Faaradtu an akhudha indahum liyad, nikapenda niwajulishe, niwape taarifa ili wawe na tahadhari. Waqad alimtu, na nimefanya hivyo. Angalia Hatib bin Abi Balta, imani yake na tauhidi yake. Asema waqad alimtu ya Rasulullah, na mimi tayari nilijua tu anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu yanzilu lahum ba'sa, lazima watu wa Maka lazima watapigwa tu, pamoja na ile barua, lakini najua kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu, watapigwa watu wa Maka. Wa kitabi la yughni anhum shay'a, na hii barua niliyoiandika, Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba unielewe, na hii barua niliyoiandika nilikuwa najua kwamba haiwasaidii chochote, watapigwa tu. Baada ya kumaliza hapo, Hatib bin Abi Balta akafunga ile speech yake. Baada ya kufunga speech yake, fasaddaqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waadharahu. Allahu akbar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasadikisha maneno yake, akasema Hatib bin Abi Balta akasema ukweli, lakini pia akampa udhuru, akamsamehe. Allahu akbar. Waislamu, angalieni hii kadhia. Kadhia, jeshi linapanga mipango kwenda kupiga nchi, kisha anatoka mtu katika lile jeshi anaenda kutoa taarifa. Taarifa inakuja kwa jenerali wa jeshi, amiri jeshi. Taarifa inakuja, bwana, kuna mtu katoa siri. Katika majeshi yetu ya sasa, kwanza ni kichwa kinakatwa, lakini pia no speech no say, huwezi kuongea chochote baada ya kuthibitika kwamba ile barua ni yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabiyu rahma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume amekuja na huruma, akamsikiliza Hatib bin Abi Balta anasemaje, atajitetea kwa lipi?
Kwa hiyo Hatib bin Abi Balta akatiririka na haya maneno aliyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa roho safi akamsamehe. Baada ya kumsamehe, angalia raddu feli ya masahaba. Faqala Umar wa'adharahu, na akampa udhuru. Baada ya hapo fanazalat hadhihi sura, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsamehe ndio sura hii ikateremka, Suratul Mumtahina. Aya hii ya kwanza kabisa tuliyotafsiri, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, enyi watu mlioamini msiwachukulie. Sasa anaambiwa Hatib bin Abi Balta, ewe watu mlioamini msiwachukulie, msiwafanye maadui zangu na adui zenu wapenzi. Tulquna ilaihim bilmawadda, mnawaonyeshea upendo. Yani Mungu anamwambia Hatib bin Abi Balta, na yote uliyosema, lakini hiyo barua ni dalili tosha kwamba bado unawapenda. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, ili hali watu wa Maka wamekufuru haki, wamekataa haki, wakawafukuza. Ndio hapa anasema yukhrijuna ar-rasul, wanamfukuza mtume, walladhi wa iyyakum, na nyie pia mmefukuzwa. Kwa hiyo msiwapende. Kwa hiyo aya hiyo ilipoteremka, Umar alikasirika, akasema ya Rasulullah. Qala faqama Umar, akasimama Umar ibn al-Khattab akasema ya Rasulullah, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, adrib unqa hadha almunafiq, naomba unipe ruhusa nikate kichwa cha huyu mnafiki. Atuzungumzia tu maneno hapa, ataka ajitakase, ajioshe, naomba ruhusa nimkate kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, akamtizama Umar anatabasamu, akasema ya Umar, ewe Umar, la'alla Allah qad ittala'a ala ahli Badrin, huyu mtu alishiriki katika vita vya Badr na Mwenyezi Mungu mtukufu amewasamehe watu wa Badri pale aliposema i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mnachotaka lakini hakika mimi nimewasamehe. Kwa hiyo inawezekana hili nalo pia ni katika madhambi ambayo Hatib bin Abi Balta amesameheka. Kwa hiyo usilichukulie sana na tumpe udhuru. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni sababu ya kuteremka hii sura, hii aya ya kwanza kabisa katika suratu Al-Mumtahina. Kwa hiyo nilianza kuitafsiri ili tukitaja sababu nuzuli tuende sawa inshallah. Aya nyingine inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema in yathqafukum yakunu lakum a'daa wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Asema hawa makafiri pamoja kwamba mnawapenda, in yathqafukum, mkikutana nao sawa, asema in yathqafukum innahum in yulqukum, mkikutana nao hao makafiri yakunu lakum a'daa, watakuwa ni maadui kwenu, watakupigeni vita wa maadui mnaojifanya kuwapenda, watakupigeni vita. Yakunu lakum a'daa wayabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, na watakupigeni kwa mikono yao, lakini pia watakutukaneni matusi. Wawaddu law takfuruna, lakini pia wanapenda mkufuru. Lan tanfa'akum arhamukum, kizazi chenu hakitawafaa. Mwenyezi Mungu anaendelea kumpa nasaha Hatib bin Abi Balta, kizazi chenu hicho mlichokiacha hakitakupeni manufaa, hakitakunufaisheni, wala auladukum, wala watoto wenu. Yauma alqiyama, siku ya kiyama, yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atawatenganisha baina yenu. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu haya yote mnayoyafanya anayaona. Kwa hiyo hiyo barua uliyoandika Mwenyezi Mungu kaiona, matendo, maneno uliyozungumza Mwenyezi Mungu kayaona, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja akaeleza na akatoboa siri. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kisa ambacho kinachotufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anajua mambo yote ya ghaibu, lakini pia unaposimama katika haki Mwenyezi Mungu anakusaidia. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wakweli katika dini zetu, katika dini yetu, tujitahidi kuwa wakweli katika maneno yetu, lakini pia tuwe na imani thabiti. Usiondoke kwenye TV yako ndugu zangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi kitakachokuja. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.